Mtizamaji, umeshaisikiliza I Miss You ya kwake Rayvanny akiwa na Zuhura Omari Kopa, mtoto wa Bi Khadija Kopa. Of course tunafahamu chemistry ambayo ipo baina ya Rayvanny na Zuchu, wakikutana huwa wanafanya maajabu, always wanatengeneza hit song na vitu kama hizo. Of course siku ya jana walitangaza wahusika, yani Zuhura Kopa pamoja na Rayvanny walitangaza kwamba wataachia ngoma leo na wakaweka mpaka cover I Miss You, na of course tayari ngoma imetoka, ni audio. Kama hujapata kuisikiliza, nadhani cha kwanza fanya kwenda kuicheki huko YouTube na kwenye platform yoyote ile ambayo kwako itakuwa rahisi kuaccess, kisha urudi hapa unipe maoni yako kuhusiana na hiyo ngoma, umeionaje? Kali ama wameboa? Lakini kubwa zaidi katika yote, nataka tuzungumzie ujumbe ambao upo kwenye ngoma hii ya I Miss You ya kwake Rayvanny. Of course, kwa mujibu wa watu wengi wanadai ngoma design fulani kama Rayvanny kamuimbia ex wake Bibie Fahyma. Of course wanadai amemiss sana Fahyma na ameshindwa kujizuia, ameamua kumchania mistari. Mambo ni mengi jamani, japokuwa tu muda hautoshi. Sasa labda nikusomee mistari ili uelewe kile ambacho nakizungumzia. Rayvanny ameanza kwa kusema hivi, bado una hasira, bado unanichukia, bado una kinyongo, moyo wako ulishazira, bado unanunia, hivi bado una usongo, sema bora tuachane, ndo kauli inayoniuma kila nikikumbuka, tusitafutane, sikujua narusha jiwe ndege ukapeperuka. Sasa kalili hiyo mistari, anakwambia kila akikumbuka lile neno bora tuachane, anasema mpaka leo bado anaumia na anajua kabisa alijua wanaambiana hivyo wanakuja kurudiana kwa sababu ni watu ambao wamekaa muda mrefu. Tunafahamu mahusiano ya Rayvanny na bibie Fahyma sio mahusiano ambayo tu yameibuka na wakawa kwenye mahusiano na hivyo. Na kama mlikuwa mkifuatilia vizuri, Rayvanny alikuwa akisifiwa sana na watu wengi kwamba ndo msanii pekee kutoka katika record label ya WCB Wasafi ambaye aliweza kulasti kwenye mahusiano yake. Na of course pia kitendo cha Rayvanny kuachana na Fahyma, nyuma yake kulikuwa na stori nyingi sana. Watu wa karibu wa kwake Rayvanny walitajwa sana kama ndo walikuwa sababu, kwa sababu Rayvanny alimpenda sana Fahyma na alishindwa kabisa kumwacha licha ya kuambiwa mengi, lakini ilifika time migogoro kidogo, Fahyma akajitenga na Rayvanny sasa akajikuta yupo kwenye sintofahamu. Na of course wengi wanadai Rayvanny amechanganyikiwa hivi na hajui cha kufanya kabisa, kwa sababu akiangalia mrembo wake Fahyma anampenda sana, huku kuna dogodogo Paula. Kwa hiyo yupo kwenye kuchanganyikiwa hivi, akijiuliza abaki kwa Fahyma ama abaki kwa Paula ama arudi kwa Fahyma. Ni maswali ambayo yanamkanganya na ndio maana ameamua kueleza hisia zake kupitia nyimbo. Nyimbo ukiangalia ina maneno haswa haswa haswa. Anakwambia Rayvanny anasema tusijuane, nilisema kwa hasira. Sasa aliwahi kusema wasijuane na Fahyma, alafu anaendelea kwa kutuambia leo ndo najuta, usintukane, namba yangu nyingine usijefuta. Sasa anamwambia asije akafuta namba nyingine cause kuna muda ambao waligombana haswa, ikafika mpaka time ikabidi wablokiane kufuta namba na vitu kama hizo. So saizi design fulani kama Rayvanny anambembeleza Fahyma kwamba asije akafuta na namba nyingine kwa sababu atamuumiza zaidi. Kuna mwingine, kuna akaendelea pia kwa kusema sipendi tuchukiane, na ugua kila nikikumbuka zamani, sisemi turudiane, najua kwako ni ngumu na haiwezekani. Sasa sikiliza tu mistari hiyo, alafu utaelewa kile ambacho nakizungumzia. Kwa vesi wanaimba I miss you, I miss you baby, na kukumbuka wewe. Sasa Kwa upande wa pili, verse ya pili anaimba Zuhura Kopa, na Zuhura Kopa kama amechukua nafasi ya Fahyma hivi, yani anazungumza kile ambacho tunahisi labda ndicho ambacho amekuwa akimjibu Rayvanny bibi Fahyma. Of course anasema alisema Selegogo, penzi ni kama mmea hauchepui muhogo, pale pasipo mbolea vikikushinda vidogo hata vya kunitetea. Sasa ukiangalia hapa Zuchu anasema vilimshinda Rayvanny vitu vidogo hata vya kumtetea. So design fulani kama haya maneno itakuwa Fahyma kashamwambia Rayvanny kwamba ulishindwa kumtetea kwa ndugu zako. Cause pia kama mmekuwa mkifuatilia Rayvanny mara ya mwisho anafanya exclusive interview, anadai ndugu zake walikuwa wakilalamika kwamba bibie Fahyma ni mtu fulani hivi ambaye hawajali, hawathamini, anawanyodoa ndugu na vitu kama hizo. Na kwa mujibu wa Fahyma anasema alishindwa hata kumtetea na hivyo akaamua kuondoka kwa vifijo na nderemo vilipotea. Mazito haya jamani, mistari ni mizito sana hii na yote imemlenga bibie Fahyma. Of course aliendelea Zuchu kwa kusema nija moyoni mwangu wewe ulijaza miba, nikupe pole mwenzangu, pengo lako limezibwa. Sasa sijajua kama exactly Fahyma amemjibu hivi Rayvanny, lakini ni kitu ambacho kimeshangaza wengi na watu wengi huko kwa social media wanaendelea kudai dhahiri na fika kabisa kile ambacho kimeimbwa humu ndani ya huu wimbo moja kwa moja kinamuhusu bibie Fahyma, na Rayvanny ameamua kutupa jiwe la gizani kueleza kinachoendelea baina yake na Fahyma kupitia wimbo. Of course pia kwenye mistari ya kwake Zuhura amesema pia weendelea na wakufuga kucha Sidika na Huda riziki uzile. Sasa wakufuga kucha ukimwangalia Paula licha kwamba ni binti mdogo lakini ni mrembo haswa ambaye vitu kama hivyo hufanya sana. So unaweza ukaelewa kabisa kwa kiasi gani hivi vitu ambavyo vinaendelea. Of course ameendelea pia kwa kusema sipenzi tuchukiane, japo najua Mungu amenilinda na mengi, sisemi turudiane, hilo tambua mie sipo na sijengi na niliko nipo salama. Ameyasema hayo na yamekuwa gumzo sana kwa social media. Nipe maoni yako mpenzi mtizamaji kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, alafu nitakuwa mtu wa mwanzo kabisa kupitia komenti zako hapo chini kwenye box la maoni. Kingine napenda pia kutumia fursa hii kukusihi mpenzi mtizamaji, cha kufanya endelea kubaki na mimi hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini pia usiache kushare kwa sababu unajua kabisa kwa upande wangu mimi ukifanya hivyo obvious ndo kitu pekee kinachokufanya uwe umetisha sana tu. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tukutane next time na kupenda sana na kuthamini sana, japokuwa kwa muda huu sina lolote lile la